Hey y'all, what's up? It's your beautiful soul mommy, and I welcome you all back to my YouTube channel. Welcome back, fellow Tom and Phil, welcome. And today nimealikwa kwa harusi. Kama mnavyoniona niko katika harakati za kutoka. I am very fasting of fasting forward, and that is my mbaba. Hebu mbaba simama hapo. Angalia Mungu anavyoumba jamani. Huyo ni mbaba wangu, very handsome. Ai, very saying that come baby come. Aha, mbaba hajatosheka. Again, again one more time kabla nisimame mama la. Wewe, nakwambia Mungu anaumba wewe. Mungu mkali. Ehe, we are going for a dinner party. Ehe, unaona venye we are looking sharp. I'm looking like yule mwenye I will always love you. Huyo mnamjua anaitwa Whitney Houston. Yule Whitney Houston ndo huyo, mimi nafanana kama yeye sasa hivi. Yani nimeng'ara, yani mtoto nimerembeka, yani mtoto taradadi. We ngoja mwanzo nikuonyeshe. Alalalala. Tusiandike na mate na wino umpo. Look at me. You is seeing. You see what I'm seeing. Let me reduce the phone like this down. Let me reduce, please, please. Let me reduce the phone. I have reduced the phone. See my phone ikasahau. There. Achaneni bwana. God is creating things. You say eti oh, Mungu amemaliza. Mungu hajamaliza kuumba. Tunaumbwa kila siku. Mimi kila siku yani nikiamka hivi niseme najiangalia kwa kioo, yani najifurahia jamani. Leo naona nimezidi zidi hapa, kesho naona Mungu amenichonga kiuno. Kesho kuta yani leo nikisema Mungu wangu hili titi langu nimelala nalisikia zito, kesho Mungu anali tena. Wewe kuwa ukiombea viungo vyako vya mwili uone kama Mungu atakutendea. Unalia lia hapa, oh sijui mimi mwembamba nini na nini. Piga dua usiku. Tia dua mwenzangu. Leo Mungu jamani, hili titi nalisikia zito, lipunguze. Mungu wangu, jamani, Mungu wangu nachekwa mimi ni mwembamba. Niongezee vinyama. Mungu anakupa kinyama jamani. Pigeni dua. Pigeni dua kwa mili yenu. Jisifieni jamani. Ngoja muone jamani. Oneni Mungu anavyoumba. Ngoja. Ona. Wait. Wait. Ona. Bwana wewe acha wewe. Mungu anaumba. Mungu anaumba. Ngoja niwavalie viatu. Alalalala. Ha, Mungu anaumba wewe. Yaani toto wewe umeona kiatu changu? We acha bwana. Nimetaradadi alafu natinga na hiki kinani hapa. Wewe huko tuliko tunakwenda wanaambia tunapatiwa zawadi. Leo tena nitapatiwa zawadi tena. Twendeni bwana kwa dinner party.
Sisi hao tukachukua kitukutuku chetu kuelekea kule mahali kuna maandalizi ya Alilililiiiiii, maandalizi ya mahali watu wataonyesha upendo wao kwetu sisi kama washuhudiani. Sisi tunaenda tu kula wali na tushuhudie, maana hakuna lingine wali kwa chenye watu tunafanya, tunaenda jamani kwa washuhudia, kushuhudia penzi. Penzi rayu. Jamani, I want to say congratulations to Hawa. Hawa is my friend. Yeah, my friend. Yeah, my friend is alikaing us to her. Alililiesheni. Now us like professional wedding tenants, we come of attendee of the wedding of Hawa, who is the aliliation of the wedding. Yeah, you understand there. Yeah, Hawa is the one marrying to Alilili of love. Yeah, I tell you, me, I love love. Me, I love Alilili. Me, I love wedding. Me, I love when two people who love say, I love you, I love you too. They decide, people come eat rice. The eaters, we are here. Yeah, the eaters of witnessing of love portion, we are here to witness. So Hawa rafiki yangu alinialika harusi yake, na mimi kama mja mpenda wali, mbona nikatae jamani kwenda kushuhudia? Niende shuhudiani ya mapenzi ya watu wawili ambao wamependana jamani, wanaenda kuanza maisha yao mapya. Mwenyezi Mungu awajalie jamani, wanaitwa Hakim and Hawa. Alafu ki wedding menu hicho mnakiona, ki chicken, samosa, chutney, biriani, tika, shish, kebab, chips masala. Jamani, achana na Hawa wewe jamani, kama ulivyotuandalia Mwenyezi Mungu akuandalie ndoa yako hivyo hivyo, kama hili holi lilivyopendeza mama.
Ndoa yako iende ikapendeze hivyo hivyo Hawa. Kama wewe ulivyokuwa na ule moyo mpaka ukatualika sisi tukaja harusini mwako, yani tushuhudie, tusieti tulikuletea kipi cha yani wengine hakuna ambacho tunapeleka harusini, lakini tumealikwa tu twende tushuhudie. Ndio Mwenyezi Mungu awe anashuhudia hivyo hivyo ndoa yako, alafu akufanye wewe ushuhudie na makuu katika ndoa yako Hawa, unaelewa? Alafu sasa mimi hapo nikawa najidaidai mwenyewe na nawaangalisha kidresi changu, yani nilivyotaradadi kwenye harusi ya wenyewe. Mida ambayo tulikuwa tunaingojea ikafika jamani. Wapenda wali tunajua mida hii hatutaki mchezo, washuhudiani wa kupenda wali. Mida ya meno, mdomo na mkono ukifika, you just keep quiet and continue with the shughuli. Kwani ni lipi lingine ambalo walinatupeleka maharusini jamani? We nialike tu, mimi nitakuja kula. Kwani nani asopenda wali mbele ya Mungu? Wengine wote tunaenda harusini kula wali. Yani tusifiche hapa. Yani pale ulipo unaalikwa kweli, unaalikwa, unaenda. Lakini saa zingine huwa hata ujishughulishi na yule mwenye alikualika. Jamani, maskini ya Mungu, tunapiga tu wali. Mwenyezi Mungu atupatie roho ya kujishughulisha na maharusi tukishaalikwa maharusini. Sawa sawa. Hapo tukapatiwa kinoti na Hakim na Hawa. Thank you for making our wedding a special and memorable. Wewe jamani, Hawa na Hakim mpaka milele jamani. Mwenyezi Mungu awaeke, awataradadishe. Hapo nikafanya kiTikTok changu, mnaona binadamu walivyo na roho ngumu. Mtandaoni, mambo ya mtandao ndo haya huwa tunayapata haya sana. Watu wanakuongelelea vibaya, watu wanakusemea vibaya, wengine paka wanakulaani, wengine paka wanakusemea maneno makubwa makubwa, yani unashindwa. Mungu wangu, usituone tu mtandaoni tunacheka, lakini huwa tumebeba mengi. Haya maneno yenu ambao huwa mnaandika hapa mtandaoni, wengine tunasema tuko na thick skin, lakini kuna wakati yanatufikia, lakini tunapuuza tu. Lakini mimi nitakujibu hapa. Mbabangu aliniambia mstiri, usimjibu mke wangu, na mimi ninavyomheshimu mbaba wangu ngasema sina neno, mwanake pia ni kwa harusini, huyu ana bahati, nitamfanyia kijimbo, lakini ningelikuwa nyumbani mami mimi nisimjibu kwa kuwa sitamjibu kwa kuwa mbaba wangu ameniambia nisimjibu, lakini ndani leo hii namsamea kwa kuwa mbaba wangu amesema, lakini kesho naweza amka nikasahau kama mbaba wangu alisema nimsamee. Na utanilaumu jamani, kesho itakuwa ni siku nyingine. Tukaendelea na msosi jamani, hapo naonyesha hii ni ya pili sasa. Tumeletewa salad ya main course, alafu tukaletewa sasa vimatunda. Hiyo huwa inaitwa starter. Jamani hapo tukaletewa vimatunda, matunda alikuwa matunda aina yote. Hapo unaniona mimi na sosi jamani, matunda. Jamani, yani hii wiki imenivunjia diet. Bidii yangu yote ya mwezi na ya kufinya tumbo imeangukia patupu mbwi. Sahi my stomach is like that, like that. My stomach is very, very normal of a stomach of a woman. Yeah, it has layers. The layers are back. Very back. Because people have decided, mommy, you diet. Food. Me, I see food, I say no, no, I will get sick. So I will just eat. Yeah, but just know you're not doing me well. Because my dieting still needs to diet. Yeah, because my body still needs shaping. And you are not, you are destroying the shaping of me dieting. It is not fine, but I love food. Hawa, thank you for feeding us. Hawa, I say thank you for feeding us, because, you know, if you feed someone, someone is happy. If someone is happy and say thank you, God bring blessings. So me, I'm saying, Hawa, thank you, you feeding us. God bless you, because it is not a small thing. You call many, many people and say, you come, just come see me and eat. It is not an easy thing. Alililili, it's not easy thing. You do alilili and then people come, and then people eat, and then people say thank you. We have Shiba. You thank God. It is not easy thing. So Hawa, asante jamani. Asante. Kama mnavyoona hapo nilimsavu mbaba wangu, nikajisavu na mimi, nikaendelea kuwasavu, maana mimi siwezi jiwekea peke yangu kwenye sahani. Mbabangu lazima nimuangalie mwanzo. Ama mambo yalikuwa self service. Mambo self service. Tulipiga kichicken tikka hapo, tukakuwa na chips. Chips hizo nakwambia sijui zilikuwa zinaitwa chips gani, lakini zilikuwa tamu. Tukawa na kinani, alafu na kisalad. Kisalad chenyewe kilikuwa kimenyunyuziwa sijui nini juu. Jamani, jamani, Mwenyezi Mungu atufungulie na sisi, hata kama atufungulie na sisi tufanye alililili, tualike, yani tulipize, si kwa kutulisha huku jamani ya Hawa.
Mwenyezi Mungu atujalie na sisi awafungulie. Yani venye mmetushibisha sisi, ndoa yenu ishibe vile vile. Yani isiwe ndoa ya njaa, ndoa iende ishibe, ishibe, yani ishibe mpaka mteuka. Yani mteuka, alhamdulillah jamani, Mwenyezi Mungu ametuwezesha sisi tumeshibana ndani ya ndoa, ndo vizuri. Yani bwana we, acha bwana. Watu wakipendana afu waite nyinyi mle. Ndo shukrani kama hizi jamani. Mbaba wangu hapo yeye pia alikuwa anajiandalia andalia kitumbo chake. Mnaona vichipsi, kuku. Nakwambia nan, alafu na visalad. Hii salad yani sijui iliwekwa nini. Ilikuwa na dressing nyingine tamu. Yesterday it was very nice. Awa, it was very nice. Si biriani. You thought it was over. It is not over, you. It is not over. You think it's over, they bring soda. Like this soda. Even my soda, I remembering. My soda is on the table. Hawa. I leaving my soda on the table, ma'am. Is that one is, I will take some other time. You think it is over? Ice cream. That one ice cream there. You see, I tell you, yesterday was amazing. Was amazing. Alililili, the wedding was very much fine. The wedding was hurting our hearts. The wedding was jubilation. The wedding was wedding. The wedding was not like alili, alili, li. No, the wedding was you. You see things? See, I tell you, the wedding was a li. You refuse. See now. Cake from heaven. You Hawa. The same way this cake is sugaring from up there. May the Lord sugar blessings on your wedding. The same way this cake is, you know, cake is sweet. Cake is sweet and cake has many things. And before cake is being cooked to become good cake, many things are being mixed. So may the God shukisha many things in your marriage so that your marriage can be very sweetening. Hawa, wherever you are going, just go with God, just go with the peace, just go with your marriage being beautiful. And Hawa, don't forget me. You, I pray you fly. You fly so that you give me visa. Mami, come see friend. Na mimi nitaambia kwa herini jamani, napanda ndege. Naenda kumuona rafiki yangu Hawa. Wewe jamani, nakuombea maisha mema Hawa. Mwenyezi Mungu akujalie furaha. Mwenyezi Mungu akufungulie mengi. Mwenyezi Mungu akujalie ndoa yenye fanaka, ndoa yenye mazao, mazao ya kila kitu, si mazao ya kiumbe peke yake, mazao ya furaha, mazao ya business kupanuka, mazao ya kazi nyingi, mazao ya yani chochote ambacho kinaweza kuzaana kwa jina la Mungu. Mwenyezi Mungu akujalie Hawa. Nenda mama, jamani, huko uendako muwe na ndoa njema. Alafu huyo hapo ni mbaba wangu, time ya kwenda nyumbani ilikuwa imeshafika jamani, ndo nikawa nampika pika kipicha hivi nikiwaambia kipindi cha Lala Salama ndio iko jamani. It's your beautiful soul mommy. I love you all so so much. Don't forget to subscribe. Bye.